Samahani Dalili,
Bila samahani.
nimeamua kuja kwako kwa sababu kitendo anachonifanyia hapa mtaani mdogo wako sijapenda kabisa. Amekuwa akinitangazia kwa watu kwamba mimi sina shepu, sina mwonekano mzuri. Hata nikipita barabarani mwanaume yoyote hawezi kuvutiwa na mimi. Mimi sijapenda kuwa mwembamba dada yangu. Siwezi kumkosoa Mungu. Hivi ndo nilivyozaliwa. Hivyo nilikuwa na dada yake, ukae naye na kumkanya. Tabia anayofanya sio nzuri kabisa.
Pole sana mdogo wangu, umesikia? Ila kwa sababu hilo tatizo umeshalileta hapo kwa dada yake, limeshaisha. Ila naomba umvumilie. Ila cha kukusaidia sana sana ni kuunganisha na kaka yake ambaye ndo mdogo wangu mimi. Umenielewa eh? Nilitamani mimi nizungumze naye, lakini mimi na yule mdogo wangu hatuna maelewano. Umesikia eh? Haya, kwa cha kusaidia nitakupa namba zake. Umcheki. Sale. Haya, Ibrah Thedon. Nadhani hapo tatizo lako litakuwa limekwisha. Usijali eh? Kuwa na amani.
Sawa, nashukuru dadangu.
Aya, naombeni mumvumilie tu, ndo mdogo wetu, tutafanyaje? Yaani Mungu kishampa vinyamanyama kidogo, basi anaona wenzi wote hawafai.
Sawa dadangu, nashukuru sana.
Aya, pole sana.
Nikifika tu mimi nitamtafuta.
Aya, sawa.
Aya, asante.
Aya, asante.
Aya. Kaka. Samahani kwa kukuweka. Kaka, mdogo wangu kanikosea sana. Katembea na bwana wangu. Isitoshe, nilimfuata na kumwelezea kile alichonifanyia. Alinijibu kitu kimoja tu. Mimi sina mwonekano, sina shepu nzuri, hivyo mwanaume yoyote hawezi kunipenda. Wanaume wengi hupenda wanawake ambao wamejaliwa maumbo. Imefikia stage mpaka kanigombanisha na marafiki zangu, akinisema sana, akidai niende nikafanye surgery niwe kama wao, niwe na shepu nzuri. Kakaangu, kwani mimi sistahili kupendwa?
Da. Ifike wakati jikubali jinsi ulivyo. Jisikie vizuri kuhusu wewe kabla kutaka wengine wafurahie muonekano wako. Mungu angejua wanaume wote wanapenda makalio makubwa, angeumba wanawake wenye makalio makubwa tu. Angejua wanapenda weupe, angeumba wazungu tu. Lakini anajua kuwa kila mtu na chaguo lake. Kama Mungu hajakupa makalio makubwa na akaja mwanaume anataka makalio ya mwendo kasi, mwambie amekosea njia. Kama kifua chako cha mwendo kasi na yeye anataka chuchu saa 6, mwambie amekosea njia. Una haja kujibanabana kuweka kila kitu feki katika mwili wako kwa lengo la kuwavutia wanaume. Hebu anza kujikubali ulivyo na ujipendezeshe kutokana na muonekano wako. Kama marafiki zako hawapendi muonekano wako, waambie wakatafute marafiki wengine. Kama mwenza wako hapendi muonekano wako wa asili, mwambie akatafute mwingine, maana hujajiumba wewe. Acha kujionea aibu. Wewe ni mzuri hivyo hivyo ulivyo. Jikubali. Tafuta kitu kizuri katika mwili wako, anza kukipenda na jiamini nacho. Achana na vitu vingine. Hicho kimoja tu kikipenda na kuanza kujiamini nacho, basi kila mtu atakupenda kwa sababu hiyo. Kwa mfano, huna tako kubwa lakini una macho mazuri. Lingia macho yako. Yupo mtu anayependa macho. Mfano mzuri tu na ulio hai. Mimi sina six pack ila na kitambi fulani hivi amazing na nakipenda balaa. Basi wadada kibao nachanganyikiwa na kitambi changu mpaka nakosa pose na pumzi. Hivyo basi, jiamini, utamvuta mtu sahihi kwako. Unahitaji mtu wa kukupenda ili kuwa na furaha ya kudumu. Unahitaji mtu mmoja tu anayekubaliana na kukupenda jinsi ulivyo. Basi, wala usikate tamaa. Jikubali.
Usisahau kusubscribe ili upate elimu ya maisha na mahusiano.
Ibrah Thedon.